Yes. This is the Real Change TV show. Leo ni siku nyingine Mungu ametubariki kabisa, ametubless, ametupatia uhai, tunapumua, tuko na afya, lazima tumshukuru sana. Kwa hivyo kama venye mnaona leo tuko na wageni. Leo tuko na wageni. Sasa ningependa sana kila mmoja tu ajitambulishe, aseme yeye ni nani, anajulikana kama nani. Yeah, alafu tuendelee tuingie kwa conversation yetu ya siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina wananijua kama OJ.
Hata wewe si mgeni kwa The Real Change.
Mi si mgeni na nimeshukuru sana kuwa na session nyingine na pasi hapa. Najua kutakuwa na interaction poa sana.
Thank you.
Asanteni, mi naitwa Bobby. Pasi hapa ni mtu wangu wa usafi kabisa. Lazima ning'are na yeye.
Bobby.
Sasa leo nimeingia huku tusikie tunataka kuongea juu ya nini, alafu tusonge mbele.
Bobby ameamua leo lazima kuje kwa kamera.
Leo lazima niweke mataa nifurahi.
Watu wa The Real Change. Leo Bobby amesema lazima kamera imumulike.
Asanteni na mnikaribishe pia.
Karibu sana. Karibu sana.
Mi ni Mwas ama Mwasige.
Mwas. Ehe.
Mi ndo nimealikwa hii kikundi leo. Pasi ni rafiki yangu. Tumejuana kwa miaka kadhaa na niko I'm pleased kukaribishwa.
Karibu sana Mwas. Sasa Mwas akichukua mic, unajua Mwas anaongea na sauti ya chini kidogo. Kama msikizi msijali, mtakuja kumsikiza, ataenda kipanda. Ataenda kipanda panda mosmos. Ataenda kipanda panda mosmos. Kama jinsi mnajua, tuko na kitu ambacho tunataka kusukuma. Leo mnaona ni wanaume tu. Ni wanaume, sisi ni boy child. Kwa hivyo leo tumeona tuweze kusema ni nini tunataka kwa wasichana ama kwa mabibi zetu, ama pia brother yangu ni nini anaweza akipata hiyo kitu atabambika sana. Akipata mwanamke mwenye anamfanyia hivyo atabambika. Yeah, bila kupoteza muda sasa, tunawakaribisha sana kwa hii show. This is the Real Change TV show. Tumeamua tuweze kuongea na nyinyi. Kitu ya kwanza ufanye subscribe. Kama hujafanya, fanya subscribe. Ufanye like, comment, uweze pia kushare kwa rafiki yako mwingine ili aweze kupata hii mafundisho ya siku ya leo. Yes, wacha tuanze na Bobby. Bobby ndiye ako na mic. Leo inaonekana ako katikati. Ni kama Bobby leo atajibu maswali mingi sana.
Niko tayari.
Yes. Bobby.
Yeah.
Ni nini tuseme unaweza ukapata kwa mtu wako alafu unasema hii imenibamba sana?
Unajua mali kwanza mimi nimetoka.
Yes.
Kwanza ni familia kutoka, kuna mafamilia tofauti.
Yes.
Na mali mimi nimetoka kutoka kwa babu yangu. Kukuja kwa babu babu yangu, babu yangu, baba yangu, alafu Mimi sasa.
mzae na wewe. Yes.
Tumekuwa tukiishi kiufamilia.
Yes.
Ile ya kitambo kidogo tulikuwa tunaona kuna bibi wa vitu tofauti tofauti. Alafu ikakuja kuna bibi mmoja na mwingine wa kumsaidia. Alafu ikakuja sasa kwetu sasa ni mzee na mama. Alafu sasa pia sisi mali mimi niko pia na believe sasa pia mimi nimefika mahali mimi ni mzee na niko na bibi yangu mpendwa.
Yes.
Ann, mambo. Sasa
Bobby. Ana amesalimiwa kwanza.
Kitu nimeona ile mimi nahitaji pia sisi tumezaliwa tofauti, eh?
Yes.
Kitu mimi nimezaliwa, kitu yenye mimi napenda labda nikisema saa hizi ni kukuwa na upendo kwa nyumba. Labda tukisema kwa kizungu a warm house.
Yes.
A warm house inakujanga Na upendo na kunielewa. Kwa sababu bibi yangu nikimpea atamwelewa kidogo na atatofautiana na vitu zingine, same na yeye. Lakini sasa mimi na yeye kukaa tumepatana, amejua kuna malaini, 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 malaini na ako hapa, akiwa hapa mi najua mi narudi huku. Alafu na generally tu ni kurudi nyumbani na upendo. Hakuna story ingine mingi. Inataka ukitoka ukitafuta pesa ukosa, unajua ndarudi nyumbani, ndakaa na bibi yangu, itakuwa sawa. Nikiwa na pesa pia nataka nikimbie nyumbani haraka sana. Nimwambie, "Wewe, angalia, tuende tufurahie." Hiyo ndo opinion yangu na mambo ya kinyumbani.
Yes. Kwa hivyo kama anakuunderstand vizuri, basi ni kukuwa na mwanamke mwenye anakuunderstand. Ana understand situations.
Apart from even kuunderstand.
Well, nini, anakuwelcome vizuri.
Exactly. Apart hata kuunderstand hizi situations, ni kunielewa mi mwenyewe. Anajua leo hata kama ametia bidii huyu, tunajua hana kitu huyu. Wewe tulia, tukupikie, kesho tutajaribu tena. Si Mungu yuko?
Yes.
Yeah.
Asante sana. By the way, it's another way of thinking, kwa sababu sometime watu huwa tunakuwa negative too much. Tunakuwa negative too much. But Bobby ameanza akisema, amemsalimia kwanza, alafu akamwambia ni vizuri kwa sababu ili, I think amesema ile kitu anapata. Kwa sababu akienda kwa nyumba, amehustle the whole day, amepata, wanasherehekea pamoja. Kama amekosa pia, ana expect mke wake aweze kumpokea na upendo, akitumainia ya kwamba kesho mambo itakuwa mazuri.
Exactly.
Yes, thank you very much. Patia rafiki yetu Mwas.
Oh.
Mwas.